Yaani leo siamini kabisa kama nimeweza kumshawishi Kidawa aweze kutoka out na mimi. Na ama kweli pesa ni kila kitu, hamna kinachoshindikana mbele ya pesa. Tena pesa nyingi kama milioni 50 hivi, milioni ngapi, sio hela chini ya 100,000 au chini ya milioni 1, hizo sio hela. Watoto warembo kama wale, hizo wanaona kama ni change tu, ila unatakiwa uwape kuanzia milioni 20 na kuendelea huko. Lazima tu wakuelewe, hawana namna, yani wanapenda pesa sana. Ila cha msingi nimempata Kidawa, yani nina furaha sana moyoni.
Yaani siamini macho yangu. Kama kweli huyu mzee kaniambia atanipa milioni 50. Ah, hatari sana. Yaani leo nimeamka vizuri. Yaani kavi alijua nina shida ya hela jamani. Hela yote hiyo milioni 50, sijui hata nitaifanyia nini. Da. Yaani ukiwa huna hela unakuwa na unatamani pesa nyingi nyingi nini, lakini ukishazipata kwa mara moja hata hujui ufanyie nini. Da, ila nitaanza kusolve shida zangu zile ndogo ndogo kwanza. Sasa itabidi tu nimkubali, yani nitatoka tu naye out ila tu nisionekane na mama Jeni. Ila siwezi kuiacha milioni 50 hata kwa dawa. Nitakuwa mpumbavu sana. Yani nina furaha kama yote. Yani sitaki nichelewe kumshirikisha rafiki yangu Maria hii furaha. Acha nimpigie twende zetu out. Da. Yaani Maria, nimekusubiri kwa hamu sana nikushirikishe furaha nilokuwa nayo. Yaani hutaamini ambacho naenda kukuambia. Furaha gani shoga yangu? Hebu nishirikishe maana unaonekana so furaha hiyo jamani, shirikishe bwana. Yaani Maria, acha kabisa. Utaamini yule mzee kaniambia atanipa milioni 50. Yaani amekuja pale hotelini kaniambia atanipa milioni 50. Kwanza kanipa option tatu, either nyumba, kiwanja au anipe pesa taslim. Nikahisi kama kuchanganyikiwa vile, ila kwa haraka haraka, yani ninavyopenda pesa nikamwambia tu kama umeamua kunipa unipe tu milioni 50, unipe tu hiyo hela, eti milioni 50 tena, hata sikumtajia kiasi, unipe tu hiyo hela. Sasa nimeshangaa kaniambia atanipa hela milioni 50 nifanyie mambo yangu, kama nitaamua mwenyewe kununua kiwanja sehemu ninayopenda niamue mwenyewe. Yani sijaamini kabisa, yani nina furaha mwenzio, nina furaha kama yote. Da, ama kweli. Kwa hiyo yani nitakubali tu kwenda naye out. Au unasemaje rafiki yangu? Kweli hizo hela ni za kuziachia kweli? Haiwezekani, unanitania bwana. Yaani milioni 50 kabisa? Hapana. Mimi naona bado unaota au umeota kwenye ndoto ukahisi umeongea na yule mzee. Hapana bwana, hawezi kukupa milioni 50. Anaanzaje? Hamna bwana. Hata kama ana hela sana lakini milioni 50 mimi naona kama ni ndoto bwana. Maria, amini ninachokwambia, yani ninachokwambia ni kweli kabisa. Alinipigia simu akaja pale ofisini, akaanza kuongea na mimi, nikawa namsikiliza tu, nikasema huyu mzee sijui ananiletea ujinga gani leo. Mara akaanza kuniongelea mambo ya hela, yani nikawa simuelewelewi. Mara nasikia milioni 50, yani huwezi kuniamini, najua haraka haraka. Akisha nikabidhi nitakuonyesha hicho kitita. Maana aliniambia hata niwekea kwenye akaunti atanipa cash. Sasa unafikiri atakuwa ananidanganya? Yani akishanipa tu lazima nikuonyeshe. Yani najua tu utaamini. Afu yani utaniambia tu kama nilikuwa nakudanganya au sikudanganya. Wow, rafiki yangu, hata siamini. Mbona kama ndio ushaukwepa umaskini hivyo? Yaani da, kama kimchezo mchezo tu, yani hata siamini. Hongera rafiki yangu. Yaani wengine hata hatupatani na hizo bahati, sijui tuna nini au tuna gundu. Da, shoga yangu nipeleke kwa huyo mganga uliyeenda. Maana sio hivi hivi tu bwana. Hebu nipeleke bwana na mimi nipate hizo bahati. Da. Maria, usinifurahishe bwana. Eti nikupeleke kwa mganga wapi? Si unajua yule mzee ameanza kunifuatilia siku nyingi. Kwa hiyo ameona labda njia ya kunipata ni ya kunipa hela nyingi. Na mimi kweli nimemwezea, yani namkubalije mtu kirahisi rahisi hivyo, mtu mwenyewe mume wa mtu. Afu nianze kumkubali kwa vihela vya ajabu ajabu? Hapana. Kwa hiyo kaona yeye mwenyewe naona katumia akili anipe dau kubwa afu aone kama nitakubali au la. Kwa hiyo mimi yani akili yangu tu nitatumia, nitakuwa tu mjanja. Naenda tu naye out basi, sifanyi naye chochote. Sasa sijui atanilazimisha, hata sielewi. Kwa hiyo kaniambia atanipigia simu tutatoka out. Kwa hiyo mimi nina mpango wa kwenda rafiki yangu. Hem, shauri. Aise, kweli una bahati sana. Ikubali tu nakwambia, nenda tu naye out, piga piga naye story nini, akisha kuona hivi nasikia atakuwa anasikia amani. Akianza kuambia sijui hotelini mara wapi, yani unatafuta tafuta visababu mnaondoka. Kila siku hivyo hivyo. Ila tu umakini unahitajika, msiwe mnawasiliana sana kwa simu.
Anaweza akaja akakamatika na Mama Jeni. Halafu nikuulize, Mama Jeni hajakupigia kweli? Hajakutafuta? Maana si unajua tena nilimpa namba yako. Ni kweli rafiki yangu, umakini ni muhimu, yaani inabidi niwe makini sana na ujanja pia. Yaani nisiende tu kichwa kichwa. Akishanipa tu hiyo hela, yaani nitatoka naye kama siku mbili hivi afu na sizi kidogo. Afu kuhusu huyo Mama Jeni, hajanitafuta wala nini? Labda ananipangia siku. Ah, mi asinisumbue bwana, ikiwezekana nitabadilisha laini siku si nyingi. Yaani nitabadilisha tu laini maana sitaki kabisa visa na yule mama. Alinitesa akiwa nyumbani kwake, asije sasa hivi hana uwezo wa kunitesa. Niko kwangu sasa hizi. Aniache. Hapo umeongea la maana rafiki yangu. Yaani sijui nilisahau vipi kukushauri hivyo. Badilisha tu laini shoga yangu. Afu ile nyingine unakuwa unaiweka tu siku moja moja kwa mbali. Asije akakukamata yule mama. Maana yule mama nusu kichaa yule. Mimi ninavyomjua hapana. Asije akakuletea shida. Kwa hiyo fanya tu hivyo. Alafu shoga yangu, ukishapokea hilo lihela, si utanikatia hapo hata milioni 10 nini, au milioni 5 hivi na mimi nikafanye fanye yangu jamani, rafiki yangu tena najua hutaniacha. Ah, Maria bwana, usijali kuhusu hilo kabisa. We ni rafiki yangu wa siku nyingi, tumetoka mbali bwana. Siwezi kukuacha, yani nikakuacha hivi hivi, lazima nikupe chochote. Kwa hiyo subirie tu nipokee kwanza hiyo hela, afu mambo mengine yatafuata. Sawa rafiki yangu. Da, kwa hiyo ndio hicho tu nitaka nikushirikishe leo, yani ndio furaha yangu nilokuwa nayo jamani. Siamini kabisa. Halafu dada, unajua nimejaribu kupiga piga ile namba alionipa yule msichana, lakini cha kushangaza kila ninapojaribu kuipiga haipatikani. Kila nikipiga haipatikani. Sasa sijui shida ni nini, au atakuwa amenipa namba ambayo sio. Aise, inawezekana labda ni mtandao, si unajua siku hizi mitandao inasumbua sana. Kwa hiyo jaribu tu kuendelea kuipiga. Sidhani kama anaweza akakupa namba ambayo sio. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea tu kuipiga, siku itaita, sawa? Yaani uwe tu makini asije akagundua kama ni wewe, maana akigundua ni wewe atakublock kabisa, hutaweza kumpata. Ni kweli dada, yaani nina hamu ya kumpata huyo Kidawa, na hamu naye haswa anieleze vizuri kwa nini mume wangu anamtumia hela. Yaani sitamuelewa kabisa siku ambayo nitampata. Yaani atanitambua vizuri. Kama alishindwa kuishi na mimi hapa, yaani huko akiwa kwao atadhani kama atanielewa. Yaani sidhani kama yaani sitamsikiliza hata neno moja. Anieleze tu ukweli. Yaani sina masiara kabisa na mtu ambaye ananiibia mume wangu. Halafu Mama Jeni, hivi siku kagundua kweli anatoka na mume wako, utafanyaje? Utamwambia mume wako au utampiga au utamfanyaje? Nimekaa nikajiuliza hilo swali lakini nikakosa jibu. Hem, niambie wewe unawaza nini? Yaani dada, kama ni kweli, huyo binti atanitambua. Yaani atanitambua kabisa, yaani ataniona mimi wa tofauti, yaani ataniona mtu ambaye ni mgeni kabisa machoni kwake. Kama hajawahi kukaa na mimi vile. Nitampiga, nitamkunguta mpaka hata polisi wakija wanibebe, lakini nitahakikisha nitakula naye sahani moja. Alafu kuhusu mume wangu, huyo nitapambana naye humu ndani. Yaani hata niletee ujinga kabisa. Lakini kama ni kweli amemtumia hela, huoni kwamba mwenye shida atakuwa ni mume wako? Sidhani kama huyo binti ndo atakuwa amemwambia amtumie hela. Kwa hiyo ina maana mume wako ndo atakayekuwa wa kwanza kumfuata yule binti. Kwa hiyo yani inabidi upambane na mume wako kwanza. Sioni kama kuna sababu ya kumpiga huyo binti wa watu. Japo ndio naye atakuwa amefanya kosa kwa sababu anajua kabisa yule ni mume wako, asingeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mtu wa kwanza kudili naye ni mume wako. Yaani hawa wanaume jamani, yani tunaishi tu lakini wanatufanyia mambo ya ajabu sana. Mimi naomba tu isiwe kweli, yani isiwe ni Kidawa huyo aliyekuwa anaishi hapa. Iwe tu ni mtu wa ofisini kweli kabisa, maana najisikia huruma sana moyoni mwangu na kuonea sana huruma mdogo wangu. Yaani dada, acha kabisa. Yaani ni shida kabisa. Ila kwa sasa hivi sitaki kujiwekea stress kwamba mume wangu atakuwa anatoka na Kidawa. Acha kabisa ni deal na mwanangu Jeni amalize kwanza mitihani yake la saba. Nimfanyie kabisa na sherehe, alafu mambo mengine yatafuata.
Alafu mke wangu alianza kunihisi vibaya kama aliona meseji ya muamala wa hela umeenda kwa mtu anaitwa Kidawa. Sasa kwa sasa hivi inabidi niwe makini sana, asije akagundua. Itabidi nitumie naniliu, nisitumie tena nini muamala wa simu kutoka benki. Itabidi nitumie yani cheki, yeah, hapo ni cheki tu. Nitamwandikia cheki ya milioni 50 yule binti, nimkabidhi akatoe mwenyewe benki. Maana mke wangu Yuko machachari sana na makini sana, asije akanikamata, asije nikafika pabaya na mke wangu. Ina mimi niwe makini sana kwa kweli.
Yaani nyumba ina drama kwa kweli. Sijawahi kukaa kwenye nyumba yenye drama kama hii. Mara Kidawa ameiba hela, mara hereni, mara nini. Sasa hivi mara ananiibia mume. Ah, aisee, nimeivulia kofia hii familia. Sielewi kabisa. Yaani mama ni hajiamini hata kidogo. Ah, na bado sijaongeza na mimi drama zangu. Nikiamua kuanza drama zangu, nitawafanyia visa humu ndani mpaka wakome. Yaani watakoma kabisa kuwatesa wadada wa watu na kuwasingizia vitu ambavyo sivyo. Yaani nawasubiria tu, yaani nawavutia muda tu, namvutia kasi tu kidogo tu, yaani nawapawapa muda waendelee kujiachia. Nikianza ya kwangu, yaani wataona hii dunia chungu. Yaani mi cha usiku nikiamua yangu, nimeamua, yaani nitawatesa we mpaka wakome.